Moja kati ya kitu ambacho kinazidi ku make headlines tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii mapema hii leo ni ile issue ambayo inamhusisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim wengi tukimfahamu kama Winifrida Kajala Masanja. Sasa moja kati ya kitu ambacho kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu pendwa Elly Media nilikuwa nimekusogeza nacho ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wametufanyia sana drama na tumechezea sana hapa katikati kutokana kwamba kipindi ambacho Harmonize, in case you don't know, anaenda kuweka bango maeneo ya Kinondoni Manyanya, ilikuwa ni takriban mwezi wa 3 hivi 2022. Watu wengi walijua kwamba Harmonize ndipo anaanza harakati, lakini la hasha. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana mapema, lakini kitu ambacho walikuwa wanakifanya ni moja kati ya tekniki ambayo iliandaliwa ya kuweza kuonyesha kwamba Kajala hajarudi kizembe kwa Harmonize. Ni moja kati ya kitu ambacho kilipangwa kwa ajili ya Harmonize pamoja na Kajala kutengeneza drama ya kuonesha kwamba Harmonize kweli ameapologize na anastahili msamaha na vitu fulani kaa hizo, na isije kaonekana kwamba Kajala ameweza kurudi kizembe kwa mtu mzima Rajabu Abdul Kaal, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kwa kitu ambacho kimeweza kufanyika ni kwamba Harmonize aliweka bango hilo maeneo ya Kinondoni Manyanya, lakini cha kustajabisha ni bango ambalo analitumia kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini bado aliliandika lovers, yani lina picha kwake pamoja na Kajala afu akaandika lovers, kwa maana ya kumaanisha kwamba anaomba msamaha kwa I mean haombi msamaha, anamaanisha kwamba watu wapo kwenye mahusiano tayari, kitendo cha kuandika lovers kwenye bango lile. Hicho ndio kitu ambacho kinazidi kudhihirisha kwamba watu walirudiana mapema na walikuwa kwenye mahusiano toka muda. Inaweza vipi ukanunua gari hujaongea na mtu ambaye unamnunulia hilo gari, lakini bado unapata ile mandate ya kuweza kuandika pale jina lake kwenye plate number? Ni kitu ambacho akiingia akilini kwa kawaida. Je, mtu akinishtaki kama yupo kwenye mahusiano akanichukulia hatua za kisheria vitu fulani kama hizo? Kwa hiyo ni watu ambao walirudiana mapema na walikuwa kwenye mahusiano toka muda, na taarifa za hivi karibuni ambazo zinahusiana na kibendi nataka nikusogeze nazo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yeye itakumbuka kwamba tulishajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata na deserve kuzipata kutokea hapa Elly Media, from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. As we all know, Harmonize pamoja na Kajala wote ni watu ambao wamejaliwa kuwa na mtoto mmoja mmoja, kwa maana ya upande wa Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao amejaliwa kuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye anafahamika kama Zuu Konde Girl, lakini pia Harmonize pia I mean kwa upande wa Kajala pia ni mmoja kati ya watu ambao alifanikiwa kupata mtoto mwaka 2003 ambaye wengi tunafahamu kama Paula P-Funk Arfan Majani, ambaye alimpata na Music Mogul wa Bongo Flava au CEO wa lebo ya Bongo Records, si mwingine ni mtu mzima P-Funk Arfan Majani. Kwa hiyo unaweza ukaona the ambavyo kila mtu ana mtoto mmoja mmoja, na hawa watu tayari wameshavishana pete, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 25 ya June ya I mean ya Mei ya mwaka 2022. Kwa unaweza ukaona the way ambavyo watu hawa wako serious, na as time goes on tunategemea kuona hawa watu wakienda kufunga ndoa na vitu fulani kama hizo kama ambavyo tuliweza kutegemea hapo awali. Sasa kabla hajafika huko kwa ajili ya mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala kuweza kufunga ndoa, inabidi tufahamu kabisa kwamba Harmonize sio mjinga kusema kwamba ana mtoto mmoja tu ataishia kuwa na mtoto mmoja, hapana. Wala atakuwa na mwanamke ambaye amezaa naye kwa maana ya Kajala alafu akazaa mwanamke mwingine, hapana. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Kajala ni mmoja kati ya watu ambao hajafika kwenye kipindi ambacho kinafahamika kama menopause. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao inadaiwa na inasemekana kwa taarifa za ndani na za chini kwamba yuko ana ujauzito mpaka this time around. Hatujajua kwa sababu hatujapata details ambazo zinaonyesha ile picha za ultrasound kuonyesha kama mtoto ni jinsia ya kike au ya kiume, lakini pia kama ni taarifa za kweli, pia kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media tunachukua nafasi kuweza kumpongeza Kajala, lakini si tu Kajala, pia kumpongeza Harmonize kwa hiyo hatua kubwa ambayo wameweza kuifanya. Ni moja kati ya kitu kikubwa, na Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia. Wakibahatika kupata mtoto itakuwa ni jambo la heri. Tunajua kabisa kwamba mtoto siku zote imekuwa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo let us all see ni kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, as I told you before, nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana yakihusika kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwaka tatu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi na video bado utayaona ni mekundu, na ukishabonyeza tu utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kama tashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata, utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. I got no more words to say, lakini kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho pia, mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange, CEO wa record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby. Ni mmoja kati ya watu pia ambao siku ya jana walikuwa wakifanya performance kule Portugal kwa maana ya Ureno. Alifanya performance kali kwenye Afro Nation Festival. Ni moja kati ya performance kubwa ambayo aliweza kuifanya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini licha ya kufanya performance kali aliweza kuiwakilisha vizuri 255 Bongo Tanzania katika tamasha hilo la Afro Nation Festival. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kwenda poa, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa na mapokezi makubwa, moja kati ya kitu ambacho Watanzania, lakini si tu Watanzania na watu kutokea nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania aliweza kukipokea kwa mikono miwili, kuona Tanzania tunaweza kupata the best performer ever, tunaweza tukamuita greatest of all the time, mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga. By the way, shout kwako, shout kwa record label ya WCB Wasafi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wana cultivate vijana wengi, kuwazungumzia kina Rayvanny, Vanny Boy, kuwazungumzia kina Harmonize, kuwazungumzia kina Zuchu, kuwazungumzia kina Mbosso na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo tunategemea kuendelea kuona makubwa yakitokea ndani ya muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya muziki ambao umeoriginate hapa 255 Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kama utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama tulishajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo una deserve kuzipata hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. I got no more words to say, but I can say thank you for each and everything. If you got a comment, utanidropishia comment yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Na sign out. E bana, kama utakuwa na maoni yako nitayaona sana kwenye comment section. I got no more to say, or I can say thank you na sign out. Boom shakara.